Mada iliyokuwepo kama nilivyosema ilikuwa ni kula huku amenawa kidogo tu. Kwa tamaduni za Kiyahudi, wale Wayahudi wakatafsiri kwamba kule sio kula, sio kunawa kule, walikuwa bado ni wachafu. Sasa Yesu akasema, kwani ukila bila kunawa kama Wayahudi wanavyotaka, ukila si chakula kinaenda tumboni, kinaenda mdomoni, kisha tumboni, kisha unaenda chooni, kinakutiaje unajisi? Hivyo vyote vimetakaswa. Kabla ya kula si unaomba? Yeah. Vimetakaswa. Sasa kitu gani kinachomtia mtu unajisi? Ni kile kimtokacho. Sasa tafsiri ya watu na shetani, watu wasiopenda kusoma maandiko na shetani, naishia tu hapo nukta. Anaposema kimtokacho, yani ukitapika ndio, ukila ukitapika ndio unakuwa najisi. Usipotapika endelea kula unachokula. Ina maana wewe unakula hata kinyesi tu, yeah. Au ule tu chochote tu. Hapa alichosema kimtokacho alimaanisha nini? Soma.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu,
Haya, sasa unaona hapa mada kama ishu ilikuwa ni hoja inaendelea ya chakula kwamba ukila ukitapika ndio najisi. Kwa nini anasema chakula kinaenda mdomoni, tumboni, kisha chooni? Sasa hapa anasema kimtokacho mtu. Kwa nini anataja moyoni? Hebu rudia tena msomaji.
kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Haya, wewe ukila ugali unaenda kushiba. Yaani moyo unatuna, si ungekuwa mtu akipita anatuna hapa unakuta. Na wanaume wangekuwa na manyonyo kama kina mama mbona. Yeah. Pangekuwa panatuna huku. Si moyo huko pametuna hapa katikati na nimeshiba kweli. Kimeniingia. Kimeniingia, kimeniingia. Nini? Sio kimtokacho mtu, kimeniingia. Si ungetuna. Lakini mada ya chakula iliishia pale. Kimtokacho mtu kilikuwa ni nini? Hebu soma tena, anzia 21 msomaji.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya,
Ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya. Mawazo gani?
uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano,
Uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho. Hivi kijicho namna gani? Nikokonyeza mtu au jicho la wivu sijui nini. Wajumbe wa kamati ya roho mbaya wote wametajwa hapa. Ehe, kijicho na kingine matukano, kiburi, upumbavu.
matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Haya yote yatoka ndani, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Ndio.
Sio kula bila kunawa. Umekuta ndizi zako ziko na hivi, tuko wengi. Nawaambia hizi embe zinaiva. Utaona embe imeiva, umeiokota hapo, unaichukua umepanguza kwenye majani mdomoni hiyo. Unajisi unatoka wapi? Na hata tumbo wakati mwingine alikuumi. Yaani bakteria kila wakitafuta huko na kule wanakosa cha kufanya. Wanapika mguu sawa. Maana mwili una tabia ya kujenga kinga pia hata katika mazingira. Japo sio tule bila kunawa, tuwe wasafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuwe wasafi. Swala la kwanza limejibiwa, ukiwa na la nyongeza utauliza. Yeah, usitafute tu kula vikonokono huko na panya eti kikuti mpaka utapike. Wewe unafikiri utatapika hivi na umeridhika? Nilikuwa Zambia nikashangaa kabisa. Mwaka 2010 nilikuwa Zambia, nenda kufanya kazi ya Mungu huko. Sasa ndio maana kuna watu wengine karama ya kunena kwa lugha. Naweza nikachapa lugha hapa ukashangaa. Hey, Bwana asifiwe sana. Napiga Kidabaga, Kipogoro, napiga Kiingereza, Kiswahili kama hiki. Mnasemaje? Hey, nena lugha zaidi ya tatu hapa. Sifanya mchezo. Lakini sio ile ya chaparapara ho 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 ho, vipi karoti nazo. Sasa hoja nyingine kwamba kilichotakaswa na Mungu mtu asikiite najisi. Maneno haya aliambiwa Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 10, soma 13 mpaka 14. Msomaji, inasema nini Biblia? Matendo ya Mitume sura ya 10, 13 na 14.
Kisha sauti ikamwijia kusema,
Kisha sauti ikamwijia kusema,
ondoka Petro, uchinje ule.
ondoka Petro, uchinje ule.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, hasha Bwana,
hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Ndiyo.
Sasa hapa kuna jibu, kuna swali wasomi wataelewa na watu waliojawa Roho Mtakatifu. Swali, ikiwa katika Marko sura ya 7 Yesu alifafanua na kuwaambia wa mitume wake kwamba wale tukonokono, jongoo, mjusi, chura, kaa, kambare, kitimoto. Angekuwa amewaambia na wakaelewa na wakaanza kula vitu hivyo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 10, wakati Petro huyo huyo aliyekuwa kiongozi wa mitume amepata maono, anaambiwa katika maono na Mungu kwamba ondoka, chinja ule. Anasema Bwana, kamwe sijawahi kula kitu najisi. Sasa si alikuwepo kule kule wakati Marko anaelezea kwenye sura 7, si alikuwa na Yesu? Kama waliruhusiwa wale hivyo vitakataka, kwa nini aanze kubishana na sauti? Akasema nimekumbuka siku ile ulituambia Bwana, sio kimtokacho Bwana. Kumbe na asingeuliza chochote, angetoka tu akaanza kula. Kwa hiyo huu ni ukweli kwamba hata Petro mwenyewe hakuchanganywa na maneno ya Yesu.
Amen.
Mungu sio kigeugeu, aseme hivi leo, aseme hivi vile. Hata hivyo agano lake ni la milele.
Amina.
Shangaa wakati niko Zambia. Wakati fulani natembea kwenda kushuhudia katika masoko, soko, market. Nikashangaa kuna mafunza yale huwa yanakuaga kwenye miembe humu. Yale mafunza yale yanadondokaga chini ya. Unakuta yako kwenye viroba sokoni. Mtu anapima kilo anaenda kula. Nikasema haya si mafunza haya tunaonaga na nani? Kumbe watu mtaji. Kusanya, kusanya. Pengine nikashangaa yale ukipasua kuni kavu na yakuta meupe hivi yamekaa na kichwa fulani chekundu. Yamejazwa. Naambiwa yakiwa hayajafa yale ndio yana bei kali kweli. Au ngudia na afinyi. Au nakula hadi funza. Ndio maana wakati fulani vichwa vya binadamu vinashangaa kichwa akili funza funza. Mtu ukimwangalia unafikiri yu mtu mdudu. Akili nguruwe nguruwe. Yaani unashangaa huyu mtu namna gani? Akili zina, yani unashangaa kabisa huyu mtu namna gani? Kuna vitu vya hovyo huku. Ni matatizo mtupu. Sasa Petro anasikia sauti, ondoka Bwana, kula, chinja, ule. Hii ilikuwa ina maana gani? Unajua Petro kuona vitambaa. In fact ukianzia Matendo kuanzia sura ya kwanza inasema ilifika wakati Petro akiwa kule Yafa, ilifika wakati wa saa 6 akapanda juu ya dari. Alipopanda juu ya dari kuomba yapata saa 6, roho yake ikazimia. Haya, mtu aliyezimia anakula ugali? Mtu aliyezimia anaweza kuchinja kuku? Na ukishaona hiyo hali, tunasema haikuwa uhalisia wa mambo, isipokuwa Mungu anaongea na watu wake na Petro kupitia maono. Kwa hiyo ilikuwa ni maono anaona. Anaona maono, sio ndoto. Maono, sio zile za kula ugali maharage zile. Ni maono, anaona wazi wazi kitambaa kinashuka, wanyama wa kila aina, anaambiwa ondoka Petro, chinja ule. Anasema hasha Bwana, sijawahi kula kitu kilicho kichafu wala najisi. Sijawahi kula kitu kichafu wala najisi. Yeah. Sijawahi. Sasa hii ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa ina maana gani? Ni kwa sababu wakati huu Petro akiwa anafanya maombi, kuna watu ambao walitumwa na Kornelio, mtu asiye wa mataifa, ambaye hakuwa Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa. Na watu wa mataifa zamani hizo walikuwa wanaitwa kama yani walikuwa wanatengwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 4:9, mwanamke Msamaria anasema, yani wewe Myahudi, mimi Msamaria, unaniombaje maji? Walikuwa hawana uhusiano wa karibu. Katika Mathayo 15:22-28, mwanamke Mkananayo alienda kwa Yesu ili amponye. Yesu akamwambia sio vema chakula cha watoto kawapa mbwa. Yaani hata Yesu mwenyewe anaita watu, yaani mwanamke Mkananayo anaweza wewe mbwa. Hawajapewa mbwa bado chakula. Kwa sababu ya ile itikadi ile. Walakini ilikuwa bado Yesu anahitaji kuwafundisha Wayahudi namna sahihi ili ujumbe uende kwao. Sio kwamba ni dharau. Ilikuwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Wayahudi waliona watu wa mataifa mengine kuwa najisi, wachafu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume hata sura ya 15 utaona ikitokea watu wakihubiriwa neno kama hivi, ukiamini unaulizwa bwana, umefanyiwa tohara mwenzetu au bado? Saa unajua ngariba alisafiri, sio anafanyaje? Sema kaa pale kabla hujabatizwa unaanza kufanyiwa tohara kwanza mpaka upone unaingia kwenye kisima cha maji. Ilikuwa sio mchezo. Na ukisema mimi tayari nimefanyiwa tohara, sema mashemasi nendeni mkamkague. Hakikisha asije akachukua hapo. Unajua watu wa mataifa hawa ni watu wasiofanyiwa tohara, ni wachafu, najis. Ndio maana Paulo anasema kutahiriwa si kitu, kutotahiriwa si kitu. Lakini sasa hiyo kuwa msafi, usije ukasema sawa, kumbe hata Biblia inatupa support. Hamna support hapa. Kuwa msafi.
Kuwa msafi. Kwa hiyo watu wa mataifa hawakuonekana kuwa kitu. Petro alikuwa amepewa maono ili aweze kuhudumu pamoja na Kristo, kuhudumu pamoja na Mungu. Na niwakwambie, wakati Kristo amekufa msalabani, injili ikawafaa wanadamu wote, sio Wayahudi tu, hata Manza tunaokolewa.
Amen.
Kwa hiyo ili kumfanya Petro aamini aweze kukubali kwenda kwa Wayahudi, ilimpasa kuandaliwa mazingira vizuri. Kwa hiyo ndivyo basi Mungu akampa maono. Alipompa maono, Matendo ya Mitume 10:5 hadi 8 inaeleza hapa. Inasema nini? Matendo sura ya 10:5 hadi 8.
Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwita Simoni aitwaye Petro.
Sasa basi, peleka watu Yafa, umwite Simoni aitwaye Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Atakwambia kupasayo kutenda.
Hapa malaika anamtokea Kornelio, anamwambia tuma watu kwenda Yafa, utamkuta Petro. Sasa wakati hao watu wametoka wanakwenda kule Yafa, wakiwa bado njiani wanatembea, ndipo Mungu anamletea Petro yale maono, kwa sababu alijua hawa nisipoongea na Petro hata wakaribisha, hata wakubali, kwa sababu sio watu waliofanyiwa tohara. Na ndio maana hata Petro alipokubali kwenda nao, baada ya maono haya, Petro kichwa chake kikawa sawa, akaenda kukutana nao watu wa mataifa, wakati mitume wengine hawajui. Aliporudi tu wakambananisha, akamwambia Petro, naona ulisaliti kikundi leo. Ilikuwaje? Sema ulienda kwa watu wasiofanyiwa tohara. Kwanza nenda kanawe kabisa kule, usije ukatugusa huko. Yumkini wakamshtukia. Sasa Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 11 2 hadi 3 ndio tunaona mitume wengine wanamlaumu hapa. Hebu soma hapo, nenda 11 2 na 3. Inasema nini?
Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu,
Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu,
wale walio watohara wakashindana naye,
wale walio na watohara wakashindana naye. Walishindana naye nini?
wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao.
Walisema, aha, wakasema Petro uliingia kwa wasiotahiriwa ukala nao.
Ndio.
Sasa Petro aliposhutumiwa hivi akasema, jamani, sikilizeni niwaambie, sio mimi, sio mimi. Matendo ya Mitume 10:28 nasema nini? Petro mwenyewe anafafanua,
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine.
akawaambiaje? Mnajua kwamba si halali mtu ambaye asiye Myahudi ashikamane na mtu aliye Myahudi kushikamana na mtu aliye wa taifa jingine. Ehe.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Hayo maneno ukiyapata sehemu yoyote aliyoandikwa kabla alivyorejea Petro, njoo hii kamera tutakupatia, tutaacha kuwa hewani, tutakupa kamera. We kamera utaki? Utaki kamera? Eh. Au nikupe viatu hivi? Viatu hivi si haba, za kusaidia kuzuia miba kidogo. Au Biblia. Ukipata maneno ambayo Petro ameyarejea kwamba Mungu alinionya nisimwite mtu yoyote mchafu au najis, kabla alikuwa anafafanua maneno aliyokuwa anaambiwa ondoka, chinja ule. Akasema sijawahi kula kitu kilicho kichafu wala najis. Kwa hiyo sio kuchinja, ondoka, andamana nao, nenda nao watu ninaowatuma.
Amen.
Ndio maana hapa anasema nilionywa nisimuite mtu awaye yote najis.
Najis.
Kwa hiyo wale wanyama ilikuwa ni watu katika mataifa mbalimbali ambao hawakuwa Wayahudi, wanyama, watu wa mataifa mengine. Na Petro alienda kwao, na alipoenda kwao hata watu wa mataifa wakapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Singeokolewa hapo. Kwa hiyo usichanganye mambo. Wale wataalamu wa kula chama kinchanga hakuna namna. Usije ukatafuta aya za Biblia kusapoti uozo unaoufanya. Kuna mama moja mama huyu alikuwa anachepuka na mume wa mtu. Chepuko. Mpaka serikali ikaona hili jambo limekuwa gumu, kuna tangazo linasema mchepuko sio dili, baki njia kuu. Mpaka serikali inaingilia kati. Na in fact mtu kama akikamatwa ameingilia ndoa ya, nafikiri zingerudi zile sheria za zamani. Unakula hamsa ya 25. Tega hapo. Uli nani, kwa nini umeingia kwenye nyumba ya mama Chamundundu na wewe kwa nini umeingilia ndoa ya watu? Unakula za moto kwanza. Lakini basi Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama akawa anachipuka na mume wa mtu. Aliposhtukiwa yule mwenye mume akasema, hapa hakuna anayeibiwa, nitakula na wewe sahani moja. Kuna kina mama wako tafu, chezea tu. Sasa yule mama akawa anawindwa huku na kule. Kuna siku akawa amefungua Biblia, Akafungua Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yangu na huyo mwanamke. Aliposema kumbe Mungu ashatangaza uadui wangu na yule mwanamke atanikoma. Yeah. Yesu anajua yule mwanamke aliyemuibia mume wake, lakini Biblia inataja mwanamke huyo aliyemuibia mke wake. Mwanzo 3:15 inasema habari za mwanamke aliyechepuka. Unaweza ukatumia Biblia unavyotaka kufanya vitu vyako vya hovyo, walakini shetani naye alitumia maandiko kumshawishi Yesu kuasi. Yesu alisema imeandikwa, usile vitu vichafu kwa sababu wewe ni taifa takatifu, wewe ni chaguo la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 10:31 inasema namna gani? Korinto wa kwanza 10:31, alafu tutasoma Wakorinto wa pili 6:17. Ndio, 10:31 inasema nini? Tunapomalizia hapa sasa, tunapiga brush kwenye swali. Tunapiga brush. Swali ameshajibiwa. Yeah. Tunapiga brush ili tutoke hapo tuendelee na somo la jioni ya leo.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Usile sile tu, usinywe sinywe tu. Na sasa si kinywaji bwana, cheers. Utatoka hapo utaanza kuimba tararira tararire tararira, mimi ndiye bosi hapa kijiji kizima. Bosi kanda mbili zimekatika tu, kushoto na kulia. Bosi kutoka wapi? Eh? Sanafunga baa hapa, mimi ndio kila kitu hapa, msilete mchezo nyi wote viroboto. Yeah. Sio kunywa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kula kila kitu. Kula kula ovyo ovyo tutakula. Kula kula kila kitu. Kula vile ambavyo vimeamriwa na Bwana, na tumejifunza tayari habari. Wakorinto wa pili 6:17.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo sasa hapa huu ni wito maalum sana. Kama unataka kuendelea kula kambare, endelea. Unataka kuendelea kula bata, kula. Unataka kuendelea kula panya, kula. Unataka kuendelea kula pweza ili upate nguvu za mwili. Nguvu za mwili. Kuna watu wanakula pweza. Tandika pesa, nataka nipate nguvu za mwili. Kula. Ukitaka kula mayai ya konokono, kula. Lakini wito unatolewa kwa watu ambao Mungu amewachagua. Wangapi wanasema Mungu ninapenda sauti yako kuisikia? Bwana asifiwe sana. Sikia sasa anasema nini Mungu hapa?
mkatengwe nao.
Anza tena moja.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati ya warapanya, mkatengwe na waranguruwe, asema Bwana,
mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu,
msiguse kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha, nitawakaribisha. Jamani, si unakaribishwa na Yesu?
Amen.
Ukikaribishwa na Yesu, si fahari kubwa hiyo?
Amina.
Imeandikwa na Biblia inatumulikia taa na mwanga katika njia zetu.
Amen.
Tusitembee gizani, wala tusibebe maiti ya mtu tusiyejua, kama wale jamaa. Mithali 24:21. Mungu sio kigeugeu, sio aseme eti usile kesho aseme ule. Sasa huyu Mungu angekuwa anatuchanganya sana. Mungu akisema amesema, sio kigeugeu. Mithali 24:21, na tutasoma Malaki sura ya 3:6. Mithali 24:21 inasema nini msomaji?
Mwanangu,
Mwanangu,
mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu.
mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Leo kwa shetani, kesho kwa Mungu. Yaani ueleweki, una kigeugeu, kigeu. Achana na watu wenye kigeugeu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaki 3:6 inasema nini?
Malaki 3:6 inasema,
Ndio.
kwa kuwa mimi Bwana
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Yaani Mungu hana kigeugeu. Sio kama sisi hivi. Kuta binti unakuja, mtu anakuja anapiga swaga kwa vijana sana, anakuja na swaga. Yaani usiku silali na kuota wewe tu. Kwani kuangalia haya macho. Macho kama gorori. Yaani kama unatafuta pini kwenye giza namna hii. Kitembea kama unafyeka majani. Yaani mimi ni wewe tu. Kila nikinywa maji na kuona kwenye kikombe. Dada wa watu wanajua anapendwa. Sasa, haina shida. Haina shida. Kwa hiyo geto nije kesho, kesho kutwa anasema nitakupigia simu. Sasa ala, kumbe haya maji ya Mbeya.
Maragi ya Mbeya kumbe maji mara moja. Siku mbili tatu baadaye na I love you, I miss you, unajua my mop Kenny, my lover squeeze. Baadaye unashangaa simu tena hazipigwi. Mara hakuna chochote. Unaweza kusema jamani, hi baby, kimya. Mmeshindaje? Hakuna kujibu. Unapiga missed call 6. Siku mnakutana, jamani, kwani tumegombana? Sema, nimetafakari sana, naona kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa imekuwaje? Sasa haina shida, haina shida. Yaani moyo wangu siku hizi haudundi kabisa nikikuona. Kigeukeu kipo kwa wanadamu, sio Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alisema anatupenda, anatupenda kweli. Na hataki mwenye dhambi hata mmoja apotee. Hataki manza hata mmoja apotee. Kwa maana nuru na taa ya maisha inatuangazia.
Amina. Amen.
Jioni leo nitatoa wito pia kwa wanaobatizwa, wanaotaka kubatizwa. Kesho kutwa tutakuwa na ubatizo hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujitoe kwa Yesu. Maisha ndio haya haya tu. Maisha ndio haya. Hakuna namna, watu wa Mungu. Hakuna namna, hakuna namna.
Namna.
Basi, ikiwa kuna swali la ziada utauliza. Sasa tunarudi kwenye somo letu kwamba Danieli katika sura ya pili alionyeshwa wanyama. Nini zaidi alionyeshwa? Katika Danieli sura ya pili 32. Alafu tutasoma Danieli ya saba sura ya 5. Tutasogea kidogo hapa. Tutasogea kidogo hapa. Sura ya pili 32 Danieli inasema nini?
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi.
Sasa sanamu hii kichwa chake dhahabu safi,
Ndio, kifua chake na mikono yake ni ya fedha.
kifua chake na mikono yake ya fedha,
Tumbo lake ni viuno vyake, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba.
tumbo lake na viuno vyake ni shaba,
Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
miguu ni ya chuma, minyayo nusu chuma nusu udongo.
Ndio.
Sasa ukiona katika sura hii utagundua ya kwamba si tu Babeli, tulishaongea vya kutosha, lakini hatutamaliza, inabidi tupige hatua mbele. Ilikuwaje simba aweze kupigwa? Nilikuwa naeleza habari ya wakulu. Kwa hiyo simba kawa ananyata, ananyata, anamsogelea yule nyati, asijue kinachoendelea. Kumbe nyati kashikwa na mamba, mamba kubwa sana, inamvuta nyati. Anasema hatoki mtu hapa, hujanielewa bado. Kwa hiyo yule mamba anavuta simba kwenye maji, anaamini nyati anavuta kwa nyati, anasema hakuna, bwana mdogo kabisa wewe, yaani wewe bwana nini pathfinder tu wewe kinda. Alipokamata nyati akajikusanya ili arudi naye nchi kavu, akujua chini kule kuna nguvu ya ziada. Simba akararuka mbavu, walikutana. Simba kwanza, hata hivyo ungurumapo simba anacheza nani? We simba tu aje hapa kijijini, utaamini utalala na kopo wewe ndani zetu. Huyu wanangu mmebeba kopo jioni ya leo, na watu na upendo, toka nje. Wewe si baba, toka kama unajifanya unali. Najua Belshaza alikuwa ni mtoto wa Nebukadneza. Amewaita pale, wanapiga cheers kwenye vyombo vitakatifu. Cheers, cheers. Baba yake kavitoa kule Yuda, hakuvitumia, aliviheshimu, alimheshimu Mungu wa kweli Nebukadneza. Hata mauti yake Nebukadneza anatajwa kuwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu alitumika pia kuwaadabisha Wayahudi ambao hawakumtii Mungu. Kwa hiyo mpaka anakufa, wakati wote alikuwa anasema ahimidiwe Mungu wa Danieli, ahimidiwe Mungu wa Danieli. Unaona? Sasa hapa Belshaza simba limekula marura. Kuna video moja imesema nini sijui nasema namna gani. Nikaona vingedere vimekula marura, kuna matuta fulani vimekula. Nakuta kangedere kametembea kana bongoa bongoa namna. Kashalewa, kamelewa. Unakuta sio maigizo, yale maduda, yale matunda kule Arusha tulikuwa tunaita maongo, marura. Unalewa kabisa, lakini peke zake zile ukibonda zinakuwa kama karanga, tamu sana, tamu sana. Wangapi wanafahamu hayo matunda? Marula. Sasa ilikuwa ni mfano wa mnyama aliyelewa. Mfalme amekula pombe, askari wamekula pombe. Wakati wanafanya hivyo, mfalme Dario Belshaza akawa amefanya kosa kuchukua vyombo vitakatifu, kawekea pombe. Alipowekea pombe, mkono peke yake ukawa unaonekana katika ukuta ukichora. Mfalme kalewa, lakini alipoangalia akaona maneno yaliyoandikwa.
Akayaona katika Danieli sura ile ya 5, sura ile ya 5. Unaona? Unaona? Biblia inasema alipoleta. Soma kuanzia 5, shuka pale chini uone kinachotokea. Simba kalewa, mfalme ambaye alikuwa anaogopeshwa, askari waliokuwa wanaogopwa wote wako kwenye kulewa. 5:5 kuendelea, msomaji. Danieli inasema nini? Ufalme wa Babeli uliangukaje?
Saa hiyo hiyo
Saa hiyo hiyo
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
vikaandika katika chokaa ya ukuta
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme,
wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara.
mahali palipokabili kinara.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso mfalme ukabadilika,
Ndipo uso wa mfalme ukabadilika,
fikira zake zikamfadhaisha,
fikira zake zikamfadhaisha,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
viungo vya viuno vyake vikaregea,
magoti yake yakagongana.
magoti akagongana. Yaani mfalme mzima unamkuta anacheza ndomboro ya Zorro, ndomboro. Yaani yuko namna hii. Yaani watu wanakunywa pombe, watu wanaona mfalme namna gani? Magoti yanagongana. Sijui alikuwa anagonganaje. Yaani viuno vimelegea namna hii. Nafikiri hata kamkojo kalimtoka. Yuko amechanganyikiwa. Kaona pale. Alipoona nini kikatokea?
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
Akalia kwa sauti kubwa.
akaamuru waletwe wachawi
Akasema walete wacha. Ona sasa huyu mfalme alivyokuwa akili zake mbovu. Unajua kuna watu mpaka unafikiri kichwani ana ubongo au kipande cha ugali uliochacha. Sasa wewe umekutana tayari kaenda kwa Karumanzira. Hebu tuone alifanikiwa. Endelea.
na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zabarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Akanena. Akawaambiaje? Kwani waliweza kutoa tafsiri? Kila anayekuja akiangalia sasa mfalme, wewe unasema umeona nini? Sasa nimeona mkono unaandika maneno pale. Sasa pale mbona pako vizuri tu pale? Mbona rangi zote ziko sawa hapa? Ala, wewe mfalme unajua pombe, ukinywa pombe inaleta maruerue. Tulia mfalme, tuendelee kupiga cheers. Sasa mfalme anamshangaa yuko namna hii. Yaani yuko cheers namna gani? Naona pale kuna maneno wewe. Kaa kimya wewe, mganga mchawi. Ala, wakimkataza mfalme anaendelea tu anadenga denga namna hii, namna hii. Ndipo Biblia inataja kitu cha kipekee. Unafikiri kama maigizo hivi? Usilete mchezo na Mungu. Usilete mchezo na Mungu. Naweza kujikuta siku kuharisha, kutapika, haja ndogo na kubwa zinatoka zote tu. Usilete kufuru. Usifanye mchezo na Mungu. Hakuna aliyeishi aliyefanya mambo haya. Vitu vitakatifu yanachezea tu. Chezea chezea tu. Leo sifundishi habari ya uwakili katika miili, katika vitu mbalimbali, katika nini. Nakuta mtu mwingine kuta tu Mungu anakueleza wewe ni sura na mfano wa Mungu, unakomaa tu na midawa umeweka kichwani, naungua, naungua. Si hata yenyewe anakuambia mjinga. Umetupaka sisi kichwani, ngoja tukuchome. Upo unakomaa tu na fashion, unakufa na tai. Wakili katika mambo matakatifu, mwili ni mtakatifu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa kuna kitu ambacho waliposhindwa Wakaldayo, Malkia akaingilia kati. Soma mstari wa 10 kuendelea.
Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake,
Basi Malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake,
akaingia katika nyumba ya karamu.
akaingia katika nyumba ya karamu.
Malkia akanena
Hakuwepo pale. Hakuwepo pale. Mwanae na watu wengine walikuwa wanaendelea na hizo shughuli huko na dini, na Malkia hakuwepo pale. Akaingia, akasema namna gani?
Malkia akanena akasema, ee mfalme, uishi milele.
Akasema we mfalme uishi milele. Akampa heshima yake kwanza.
Fikira zako zisikufadhaishe,
Fikira zako zisikufadhaishe
wala uso wako usibadilike.
wala uso wako usibadilike.
Yuko mtu katika ufalme wako
Yuko mtu katika ufalme wako,
ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake,
roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
na katika siku za baba yako nuru na ufahamu wa hekima Zilionekana ndani yake.
Akamwambia katika siku za babako nuru ya ufahamu na hekima zilikaa ndani yake.
Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Ndio. Ndio. Yaani hao wakarumanzira wote hakuna chochote. Danieli akapewa kuwa mkuu wao. Kuna kupiga nyanga, ni Mungu na Mungu pekee. Danieli alikuwa mcha Mungu katikati ya wapagani, lakini hakulogeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Piga nyanga, vaa hadi nguo ya ndani kichwani, tembea kushoto, kushoto, kulia, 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 kushoto, kushoto. Hakuna chochote utafanya. Sasa leo unasema unamcha Mungu alafu unakairizi kana kutona tona. Una ndumba. Ndumba. Napoteza muda. Mungu atasema na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaambia yuko hapa mtu ambaye miungu watakatifu anatenda naye kazi. Huyo ni Danieli. Na Belshaza alimdharau Danieli. Danieli akawa tu mtu wa hivi hivi. Hapa alivyosikia akafanya namna gani? Soma mstari ule wa 12 msomaji.
Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo.
13 inasemaje?
Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme. Na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambaye mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu?
Hayo maneno alikuwa anayaongea huku anapata tabu, maanake viuno vimeshakatika. Huyu alikuwa anajibana, huyu akishikwa haja bado anadenga denga. Usisahau sasa, wewe hivi ni wewe kanyenyekea. Unasikiliza, yani kujitoa kwa Yesu mpaka ujitoe ukiwa kwenye kitanda umekamata sasa, naombeni mniletee mchungaji, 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 mchungaji. Ala, saa hizi unaosha kanda mbili, Singida, Dodoma, Malawi, Pemba, mpaka ubanwe. Umekamatwa na kuharisha kweli kweli. Ndio za mtumishi wa Mungu aje niombe. Toka hapa, pokea Yesu sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaanza kujitetea ati oh, miungu watakatifu anakaa na Danieli anamsikiliza. Anamsikiliza. Alipojieleza kamaliza. Danieli akamwambia sio mimi, walakini mtasoma kwa wakati wenu, walakini maandiko uliyoyaona yaliyoandikwa. Yaani pale alipoangalia tu akaangalia yale maandiko, akamwangalia na mfalme. Mfalme anatia huruma, sasa hamna shida, nitakupa kanzu, pete ya dhahabu na nini. Akamwambia vitu vyako kaa navyo huko, sina shida navyo saa hii. Sasa wakati anafanya haya, kuna mwanaume aliyeitwa Dario. Dario Medi alikuwa tayari ameshachukua taarifa, amegundua tayari mfalme yupo kwenye sherehe, askari wamelewa. Jinsi ya kuingia Babeli, ulikuwa ni mji uliojengwa na kuta nyingi. Babeli ni simba, simba kweli, utapenya wapi? Lakini simba kalewa. Kaka akiangalia hivi anaona paka sio paka. Simba hakuna chochote, simba kalewa, mfalme kalewa, askari wake wamelewa. Na hapa Dario akachengesha maji yaliyokuwa yanaingia ndani ya mji. Unajua Babeli ulijengwa ndani ya mito ya Euphrates na Tigris, mito katika bustani ya Edeni ile inayotajwa katika Mwanzo sura ya 2. Sasa akachengesha maji. Alipochengesha maji, alipopungua, askari wakaingia kwenye mji kupitia mtoni. Kwa akili usifanye mchezo. Walipoingia wakakaa kila sehemu muhimu. Sasa Danieli anamwangalia Belshaza, anaangalia yale maneno. Mstari wa 25 unasema nini?
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii.
Ni nini?
Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua.
Tekeli, Umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua.
Peresi, ufalme wako umegawanyika
Peresi, Ufalme wako umegawanyika.
Nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Wajemi.
Wamedi na Wajemi, mikono miwili ya fedha au dubu. Amemaliza tu kusema hivyo, Dario huyo kaingia. Siku hiyo mfalme na askari wake wote waliuawa pale pale. Unapigana na mlevi? Mlevi. Kuna mtu mmoja jana akawa ananitania sasa, pasa hili somo limenitafakarisha sana. Mlevi anaweza akatema mate hapa tu, alafu akaenda akafukia huko. Yaani mlevi anatema mate hapa anaenda kufukia kule. Anafika sehemu iko safi kabisa, unamkuta anaruka, alafu kumbe ndo anakanyaga kwenye maji. Sasa askari wana akili, alafu unapigana na mlevi. Wakauliwa askari wote, Dario pale pale, amini Belshaza pale pale akafa. Na Dario alitoa maelekezo kwamba huko mnako kwenda kuna mtu anaitwa Danieli, msimguse. Msimguse Danieli. Wakati huu Shadraka, Meshaki na Abednego, Azaria, Anania na Mishael hawatajwi, hatujui, yumkini walikuwa tayari wamekufa au hawakuwepo tena Babeli au hatujui taarifa zao. Akaamuru tandikeni kila mtu, lakini Danieli msimfanyie chochote. Dario alikuwa naye ametumwa kwa kusudi la Mungu, hata kama alikuwa mpagani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mkongoto ukatandikwa, wakafika wakamwambia, wewe ndio Daniel, tumeelekezwa na mfalme kwamba utakuwa pamoja nasi kama mshauri wake. Kwa hiyo wakati wa Medi wanatawala, baada ya kuwa Babeli umeangushwa, Daniel akadumu kuwa mshauri wa mfalme Dario. Wakati huu pia historia ya Biblia inatueleza kwamba Mungu alizungumza na Koreshi kama masihi wake. Wakati wa muda, kwa sababu ya muda na kwenda kwa haraka, kwa sababu baada ya Dario, baadaye Koreshi Mwajemi akachukua utawala. Ndio maana tunaona Dario katika Wajemi, amini katika Wamedi, Dario aliongoza kwa Wamedi, baadaye akaja Koreshi Mwajemi. Lakini hata katika kipindi cha Dario Danieli alikuwepo. Na ndio maana utagundua katika kipindi cha Wamedi na Wajemi walikuwa wana sheria kali sana, sheria kali. Wakawa na vizia yani kamati ya roho mbaya imetoka Babeli imekuja hadi kwa Wamedi na Wajemi, wanamtafuta Danieli tu. Sasa kwa nini huyu mpagani aje awe ana cheo alafu sisi wazao hapa hatuna cheo? Wakamtafuta wamhukumu namna gani? Wakagundua kwamba Danieli anamcha Mungu, anaabudu mara tatu kwa siku. Wakamfuata mfalme Dario, akamwambia mfalme, toa amri. Toa amri kwamba mtu asipoabudu kwa Mungu yoyote isipokuwa kwa miungu yako atupe kwenye tundu la simba. Kwa sababu alijua hapa tutampata wapi? Sawa, Pastor Baraka tutamshika wapi? Twende tukamwambia asihubiri chochote katika kitabu cha Danieli. Mungu anisaidie siku hii. Sijui lakini Mungu anajua. Ila ukibanwa sana kinauma. Lakini Mungu ajua na anipe neema. Amen. Daniel alipoambiwa hivyo hakuacha kuomba kwa jina la Mungu. Alifungua mlango wake tena akasema, sasa mnatafuta kwamba nafungua na mlango. Akawa anafanya maombi ya sifa ya. Alipoabudu hivi kulikuwa kuna vijamaa vinakaa tu, sasa vipi unamcheki namna hii? Vizee vya ushahidi. Yaani kuna watu kama walizaliwa na shetani hivi. Yaani mdau anatafuta sasa, hivi amepita wapi? Amuoni huko amekutana na chochote? Yaani mnatafuta tu ili upate kosa tu. Toka hapa na roho mbaya yako. Kuwa wakala wa nuru. Bwana asifiwe sana. Wakamfuma. Walipofuma yule pale yule. Mmemwona? Anaabudu. Wakaenda yeye mfalme uishie milele. Akasema, mna shida gani? Sema wewe si ulitoa amri kwamba mtu awaye yote atakayeabudu miungu mingine isipokuwa Mungu wako atatumtupa kwenye tundu la simba? Yuko mtu katika ufalme wako anakusaliti. Tena tukikutajia huwezi kuamini. Yaani huyu mtu huwezi kuamini mfalme. Sema nani? Daniel. Sasa nini? Danieli. Sasa kwa sababu sheria ilishasainiwa na mfalme haikupaswa kubadilika. Akasema kama ndivyo basi sawa. Sawa. Sura ya 6 ya Danieli. Danieli inaeleza kwamba mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana. Katika Danieli sura ya 6:14, msomaji uko pale?
Niko hapa.
Hebu soma pale.
Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana.
Ndiyo, Alikasirika sana.
Akakaza moyo wake ili kumponya Daniel, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa.
Akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Yaani anawaambia kwamba jamani, jamani, mpaka jua linakucha, sema hakuna, mtumbukize mpaka jioni. Kila akimtetea majamaa, sasa vinginevyo na wewe mfalme tutakukamata, tutakusaliti. 15.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo maarufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme.
Ndiyo. Ndiyo. Walikuwa na sheria kali Wamedi. Mstari wa 18, mfalme akahuzunika, akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha akifunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Akasema basi, wakamkamata Danieli. Walipomkamata Danieli wakamtupia kwenye tundu ambako kulikuwa kuna masimba yenye njaa. Walipomtupia, mfalme ameendelea kuhuzunika huku, anahuzunika huku. Walakini asubuhi na mapema, mstari wa 19, hebu soma.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Akaondoka mapema, Ndiyo.
Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni.
Ndiyo. Akasemaje?
Mfalme akanena, akamwambia Daniel, ee Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai.
Akanena, Danieli, Danieli, Mfalme mpagani anaita Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unamwamini Mungu, watu wakikuangalia wanafikiria huyu sasa hivi jamaa huyu, jamaa huyu hawezi kuwa jambazi huyu. Huyu jamaa huyu hawezi kuwa anafanya biashara ya watu huyu. Mtumishi wa Mungu aliye hai.
Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Daniel akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele.
Mfalme, Uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Bwana asifiwe.
Tena mbele yako ee mfalme sikukosa neno.
Sikukosa neno. Yaani ametupiwa kwenye masimba, simba wote wamefungwa midomo na malaika. Kwa Danieli akawa anayashika tu, simba za sema mjambo hapa, mmekula nini asubuhi ya leo? Sema hatujala chochote. Hata hivyo tunakutamani kweli, lakini kwani wewe unatoka wapi? Sema amuri kitu hapa. Mungu ametuma malaika wamefunga kinywa cha simba.
Amina.
Adui zako wataishia kumbwera mbwera tuko. Jitoe kwa Yesu. Yaani unajua hatuja. Kwa hiyo nataka nikwambie, yaani sasa unakuta mtu kajitoa kwa Yesu kazinzi kastaarabu. Mwizi, mtukanaji, msengenyaji. Kuta unavaa vinguo vya hovyo. Natembea unawashawishi shawishi watu wasiokuwa na nia mbaya. Mpo kanisani hata mnaabudu siku hizi au sehemu ya ibada mwisho. Wewe unamshawishi mtu mwisho sasa unajua hivi unatokea wapi dada? Nakupenda sana bwana. Sasa acha mambo haya, tuko kanisani. Mnaendelea bwana, jibu langu vipi? Yaani ibada inaendelea watu unakuta mpende Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mpende Yesu. 35 na 23 inasema nini?
Basi mfalme akafurahi sana.
Akafurahi sana.
Akaamuru wamtoe Daniel.
Akaamuru wamtoe Danieli Katika tundu.
katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu.
Akatolewa katika lile tundu.
Wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake.
Kitu gani kikatokea upande wa pili?
Mfalme akaamuru. Nao wakaleta wale watu waliomshtaki Daniel. Wakatupwa katika tundu la simba.
Wakatupwa katika tundu la simba.
Wao na watoto wao.
Wao na watoto wao.
Na wake zao.
Na wake zao.
Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Yaani watu wale waliofanya njama kwa Daniel, sijui walikuwa wangapi. Yaani anatupwa mtu kabla hajashuka. Simba wanakuwa kama golikipa anavyonyaka mpira namna hii. Asema alikuwa namna gani? Alikuwa mtamu sana. Mfalme, kuna yeyote mwingine? Sasa yuko mwingine, yuko mke wake tunamleta sasa hivi. Mama na miguu yake ya bia, amefungasha. Anatupwa. Kabla hajafika simba anasema bra bra, asanteni sana kwa kuja. Kuna mwingine mfalme? Kasema wako hawa walitafunwa wote. Wote. Sheria za Wamedi zilikuwa kali.
Sasa ili tutoke hapa kwa Wamedi na Wajemi, tunaona ya kwamba hata katika kipindi kile cha kale, ukisoma Esta sura ya 3:8 hadi 13, Esta sura ya 3:8 hadi 13, utaona ya kwamba Ibilisi alijua ya kwamba kutoka katika Wayahudi, kutoka katika shina la Daudi mwana wa Yese, Mwokozi atazaliwa.
Ndio.
Sasa wakautumia ufalme kuhakikisha ya kwamba maangamizi ya Wayahudi yanatekelezwa. Hebu soma hapa, inasema nini Biblia?
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero,
Hamani akamwambia mfalme Ahasuero,
kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katika mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa. Wala hawazishiki amri za mfalme.
Wayahudi hao hawashiki amri za mfalme kwa sababu hao wafalme amri zao zilikuwa zinahusisha miungu. Ndio.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Basi mfalme akiona vema, na iandike kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo.
Waangamizwe, Hamani huyo ameenda kuomba Wayahudi wote waangamizwe, yaani Yesu asizaliwe kupitia kwa Wayunani. Kujifunza jambo gani shetani alilifanya kwa Wamedi pindi hichi? Shetani alitumia mfalme huyu kamanda Hamani kuomba waraka wa kuangamiza Wayahudi, na ndipo utagundua kipindi hichi Esther aliposikia hivyo akiwa malkia, akaamua kwenda kwa mfalme kinyume na utaratibu.
Ndio.
Na alipokwenda akapata kibali kwa mfalme. Wakati huo Wayahudi walifunga, ndipo amri ile ikabadilishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hayo shetani aliyafanya hata kipindi cha Farao. Shetani aliamuru watoto wa kiume wote wauliwe. Kipindi cha Agano Jipya kupitia Herode, shetani aliamuru watoto wa kiume wote wauawe. Ni kutafuta tu kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini Mungu alitabiri dhambi tu ilipoingia, wakati ametoa adhabu kwa mwanamke, adhabu kwa nyoka, adhabu kwa mwanaume. Mwanzo 3:15 alitangaza uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, kwamba uzao wa mwanamke utauponda uzao wa nyoka kichwa, na uzao wa nyoka utauponda uzao wa mwanamke kisigino. Haikuwa na namna yoyote shetani angezuia kuzaliwa kwa Masihi. Hamna namna yoyote. Na hata ukisoma Danieli 10, soma Danieli 10:13 au soma na 20. Mfalme wa Wajemi alimzuia Mikaeli, mfalme wa Wajemi. Yes. Danieli 10:13 20.
Lakini mkuu wa ufalme wa Wajemi alinipinga siku 21.
Alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia.
Bali tazama, ndio Ndio.
Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Wajemi.
Nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Wajemi. Kuja Mikaeli aliingilia kati. 20.
Ndipo akasema, Je, unajua sababu hata nimekujia?
Akasemaje? Unajua sababu hata nimekujia?
Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Wajemi.
Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Wajemi.
Nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Yunani atakuja.
Ndio. Tazama, Mkuu wa Yunani atakuja. Sasa si unaona hapa katika kupambana na Dario, baadaye pia utabiri wa Koresh ulitolewa katika sura hii ya 10 ya kitabu cha Daniel. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Mapambano ya shetani yalikuwa juu ili kuhakikisha hakuna namna unabii wa Mwokozi unatimia. Lakini je, kutoka kwa Ibrahim, kutoka kwa Daudi ilishindikana Mwokozi kuzaliwa? La, wafalme wa dunia watawezesha kila namna ya kufanya watoto wa Mungu kuchafuka akili zao, walakini wanaompenda Mungu daima watasimama.
Amen.
Watateteleka. Watateteleka. Katika kitabu cha Mathayo, Isaya, tutasoma Isaya 11:1 na 2, Mathayo 1:1. Ndio Biblia inasema nini? Isaya 11:1 na 2 inasema nini?
Basi likatoka chipukizi katika shina la Yese.
Likatoka chipukizi katika shina la Yese.
Na tawi
Ngoja msomaji bwana anasoma bwana.
Soma tena, rudia. Sasa ilikatoka chipukizi katika shina la Yese. Msomaji hapo mbele. Hebu rudia tena msomaji.
Basi likatoka chipukizi katika shina la Yese.
Bwana asifiwe.
Amen. Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndiyo. Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Roho ya Bwana atakaa juu yake.
Roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya shauri na uweza.
Roho ya ushauri na uweza.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Mshauri wa ajabu, Mungu wa kweli. Jamani, Yesu Kristo. Utabiri wa kuzaliwa kwake, Mathayo 1:1.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndiyo. mwana wa Daudi, Mwana wa Ibrahimu.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Yakobo akamzaa Yuda.
Yakobo akamzaa Yuda.
Yuda akamzaa Peresi na Zera.
Ndiyo.
Kwa Tamari.
Kwa Tamari.
Peresi akamzaa Esromu.
Ndiyo.
Esromu akamzaa Aramu.
Ndiyo.
Aramu akamzaa Abinadabu.
Ndiyo.
Abinadabu akamzaa Nashoni.
Ndiyo.
Nashoni akamzaa Salmon.
Ndiyo.
Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu.
Ndiyo.
Boaz akamzaa Obedi.
Ndiyo.
Obedi akamzaa Yese.
Akamzaa Yese.
Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona hapa mbinu za shetani kupitia ufalme huu ni kuondoa kabisa kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini Esther alitumika kugeuza kila hila za Ibilisi. Kama ambavyo Danieli na wenzake wakati wamesimama kutosujudia sanamu, wakati mfalme anasema mtakaposikia ngoma, filimbi, zeze, kila mmoja atainama kusujudia sanamu aliyoiweka mfalme. Mangoma yakapigwa bum bum bum, pa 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 ra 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 ra. Watu wote wakabongoa namna kwenye sanamu. Shadrach, Meshach na Abednego amesimama tu. Sasa tusujudie kinyago sisi? Lina macho alioni, lina masikio wala alisikii. Wanalolifanya wanafanana nalo. Mimi fanyane na kinyago. Wametulia. Mfalme kaja na hasira na wachukua watupie kwenye moto. Ule moto ulikuwa unachoma mahindi tu. Siku ile ulikuwa na nguvu ya kuchoma watu. Mfalme anaangalia sasa, mlitupa watu watatu, naona kama wanne. Wewe Daniel njooni huku. Alafu anaongea tu na Yesu. Sio alikuwa anaongea nini? Yumkini Yesu alikuwa anaambia msio na wasiwasi. Siku nyingine akiwaletea mikwara, simameni imara. Moto badala ya kuchoma, maana Mungu ni moto ulao. Sasa wewe umechoma moto wa kukaangia mahindi eti ndio umchome mtu. Yaani ikawa kama wako kwenye AC namna hii. Wanazungumza tu, hamna shida. Maisha hata kinjoni namna hii. Wakatoka. Biblia inasema wakawa wale mawaziri wanawanusa hivi wasisikie hata harufu ya mwale wa moto. Yaani ingekuwa mikao unanusa ningemlamba konzi waziri mmoja. Yaani wewe umenitupia huko afu unaninusa nusa, ningemtwanga konzi. Na unajua Biblia inasema waliwavalisha majoho, kaputura na nguo zao, nini suruali sijui suruali, waliwaongezea na manguo ili wachomwe vizuri. Kamati ya roho mbaya. Achomwe nani? Na kuna mtu mwingine tena anamuombea roho mbaya mume wake afe. Eti kisa ampendi pendi. Na anaambiwa mpaka mauti mtenganishe. Sasa Mungu abugongwe na boda boda au ume ugonjwa mbaya, unashangaa mwanaume hata chafya hana. Naamka yuko fiti kali kiti. Sasa mke wangu mmeamkaje? Umenuna, utanuna mpaka kesho. Unaombea mtu mabaya afe nani hapa? Ombea mema adui yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daniel. Mungu alitumia watu hapa. Mungu ametumia watu hapa. Na kwa nini dubu amshinde simba? Nimeeleza walikuwa walevi, walishindwa. Dubu ni mnyama mkubwa sana na hana mbio, lakini akikukuta na kurarua rarua ni hatari sana. Ukiona Wamedi na Wajemi walikuwa na jeshi kubwa sana, alikuwa halina haraka, lakini walikuwa sio watu wa mchezo mchezo. Wamedi na Wajemi walikuwa sio watu rahisi rahisi, sio watu rahisi rahisi. Yeah, walikuwa sio watu rahisi rahisi. Na tunaona ya kwamba hizi mbavu tatu ziliwakilisha utawala wa Babeli wenyewe uliotolewa, walitawala Ludi na Misri. Kwa hiyo Babeli, Ludi, Misri, hizi mbavu tatu inaonyesha mamlaka ya utawala wa Wamedi na wa Wajemi. Lakini pia hapa madini ya fedha yanatumika hapa. Madini ya fedha yanatumika ni kwa sababu ya jinsi Umedi na Wajemi walivyojilimbikizia pesa na mali. Ilikuwa ni ufalme unaokusanya nyara na kuzitunza. Tasoma Ezra 4:13, Danieli 11:2.
Tasoma hapa kwa wakati wako, kwa sababu ya muda hatutasoma aya hizo. Kwa hiyo kwa sababu ya utajiri, fedha ni kielelezo, it's an icon katika mpango wa uchumi wa taifa hili. Uchumi wa taifa hili. Uchumi wa taifa hili. Jioni ya leo nataka niwaambie katika Maombolezo 3:37 kuna wito wa Mungu. Maombolezo 3:37 inasema nini? Maombolezo 3:37 inasema nini?
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika?
Nani asemaye neno nalo likafanyika?
Ikiwa Bwana hakuliagiza?
Ikiwa Bwana hakuliagiza. Nani? Hawa wote wanafurukuta. Huyu ameleta ibada ya sanamu, haikwenda. Huyu anataka kuangamiza taifa la Mungu kwa sheria zao kali, haikutokea. Na unajua kutokea hapa, akainuka mfalme mwingine wa tatu ambaye Biblia inataja kupitia chui mwenye mabawa manne na vichwa vinne, kunyanyuka kwa Uyunani chini ya Alexander Mkuu. Hapa mfalme ambaye alikuwa kijana, lakini alikuwa ni kijana mwenye utisho. Sasa unaweza kushangaa tena chui anampiga dubu. Yaani lidubu kubwa hili na mbwembwe zake zote hivi linapigwa na chui. Haya mabawa bado yanaisimama kueleleza kasi ya wanajeshi wa Alexander. Hakuwa na wanajeshi wengi katika jeshi lake, hakuwa na wanajeshi wengi, lakini wanajeshi wachache aliowachukua walikuwa ni wanajeshi wenye akili na weredi. Akili na weredi. Chui ni mnyama anayeweza kukimbia kwa kasi sana katika masafa mafupi, maana masafa marefu ni duma, chita. Leo ukimwambia hapa tunaenda sekondari kule, ni mnyama wa kwanza kwa kasi. Lakini tutoke hapa mpaka barabarani, chui atakuwa namba moja. Hiyo ilisimama kuwakilisha Alexander, kijana tu mdogo aliyetisha kwa uwezo wake na wepesi wake wa kuvamia na kutawala. Walakini mwisho wa maisha yake tunaona ulikatishwa na pombe. Tuliona hapa habari ya ulevi. Alikuwa anakunywa pombe kali na alikuwa anaweza kushindanisha askari wake juu ya kunywa pombe kali. Nasema nataka nione kama hapa na askari au na kina mama tu waliovaa gwanda. Yeah. Naweka mitungi ya kodari wanne. Kwa hivyo kudari wanne. Kwa hivyo kuna Cassandra, Seleucus, alikuwepo Ptolemy na mwingine si nani huyu, jina lake limenitoka kidogo. Utamtafuta na wewe, kwani tumepeana pesa hapa niwatajie wote? Utamtafuta na wewe. Wakaanza kutandikana pale, pigana pigana pigana, kila wakipigana wakuluweka wanne, hakuna anayeshindwa. Wakasema jamani, sasa tulieni, cha msingi hapa kila mtu aendelee na utawala kule aliko. Sasa wakaendelea kila mtu kutawala katika upande alioko, na kwa jinsi hiyo wakawa dhaifu katika kusimamia mambo ya ufalme wa Uyunani. Kesho nitakupeni aya inayoeleza Wayunani wanasifika sana kwa hekima. Kwa hekima. Ni watu ambao Biblia inawataja kwa hekima. Katika Wakorinto wa kwanza 1:22 ni aya tunayohitimisha nayo jioni ya leo. Wakorinto wa kwanza 1:22 inasema nini?
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara,
Wayahudi wanataka ishara,
na Wayunani wanatafuta hekima.
Wayunani wanatafuta hekima. Ukitafuta mambo ya hekima utakutana na kina Socrates. Socrates alikuwa Myunani, wana falsafa hao. Plato, Aristotle. Wanafundisha mambo magumu magumu ya maisha. Etymology, epistemology. Unakuta wanasumbua kweli wanavyuo. Wewe ulize hao wanavyuo wakikutana na hivyo maswali hivyo, unaweza mtu akatoka na sapu. Maswali, maadili na nadharia nyingi. Walikuwa ni watu wenye akili nyingi wa Yunani. Lakini nao hawakuweza. Mwaka 168 tunaona ya kwamba ufalme mwingine mdogo ukatawala, nao ulikuwa ni ufalme wa Rumi. Kesho Tutakuwepo hapa katika mnyama wa nne. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anisaidie kueleza mambo kadhaa ya msingi, na kupitia hapa ndipo utagundua kwa nini lili mnyama ni la kutisha. Lilikuwa lina pembe 10, ambapo hapa tunaona ni vidole 10. Alafu kuna chuma na udongo. Hivi vyote hivi vilikuwa vinamaanisha kitu gani? Kesho Mungu atupe neema ili tuweze kujifunza siri hii kuu, tuchukue hatua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi jioni ya leo anasema Mungu leo tena umetumulikia taa kupitia neno lako? Wangapi wanasema namna hiyo? Kwa nini usisimame tuombe? Yaani neno la Mungu ni taa. Soma, pata wakati, soma neno la Mungu, lisome. Wewe muda wote tuko WhatsApp. Napiga picha umekaa namna hiyo, nipiga picha za wanaevubia habari ya jioni. Unaonesha makalio tu namna hiyo. Yaani wewe una soma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuta mtu kabisa eti nimemwamini Mungu, alafu namkuta yuko kabisa na karata, sasa nimeramba joka. Yaona miguu kama lile unalolicheza lile. Miguu mirefu imekaa namna hii. Lina kasuti kanamukia namna hii. Sema nimekuoa. Mwanaume mzima unaoa. Unaoa mwanaume mwenzako. Kwenye karata unakuta watu wanafunga ndoa za uchochoroni huko. Si ndio zinafundisha ushoga hizi? Tumia muda kusoma neno la Mungu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa yumkini hapa kuna mtu anataka kutoa maisha yake kwa Yesu. Nani? Aje hapa ni tuombe naye. Njoo. Njoo tusali. Somo limeisha hapa. Mpaka kesho tena nitakuja. Nani anasema najitoa hapa kwa ajili ya ubatizo? Mchungaji, unapoomba jioni ya leo, niombe na mimi. Nataka nibatizwe. Nitembee kwenye nuru ya uzima.
Amina. Amen. Amen.
Bwana akubariki sana rafiki. Bwana akubariki sana. Hongera sana.
Amen.
Ndio.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana rafiki.
Amen.
Tutakwenda kuomba pamoja. Yuko mwingine? Yuko mwingine jioni ya leo? Yuko mwingine?
Amen. Hallelujah.
Tunaenda kuomba sasa.
Amen.
Nani mwingine anasema Mungu wangu ninajitoa mbele zako nipatie wokovu? Nani mwingine? Tuna somo la leo, kesho ni somo la mwisho. Jumamosi kuna ubatizo, kesho kutwa. Kuna haja gani ya kuchelewa na umesha ufahamu ukweli? Jitoe, jitoe kwa Yesu. Njoo. Njoo. Nani mwingine? Nani mwingine? Naendelea kutafakari. Mimi nitaomba, nitaomba. Na hata wale walioko nyumbani, kama unaona ya kwamba huwezi kukimbia ukafika hapa, njoo jioni ya leo. Tafuta viongozi katika kanisa hapa, waambie na mimi mniandikishe jina, nahitaji kubatizwa. Na ninyi mlioko hapa ambao mmetoa maisha yenu kwa Yesu, Bwana awabariki. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante sana. Hata ndugu mtazamaji anaposikiliza ujumbe huu, yumkini naye anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu, msaidie ili akaweze kukamilisha njozi ya kuokolewa kupitia maamuzi katika maisha yake. Tunaona ya kwamba wafalme hawa walitawala, lakini shetani aliwatumia kuvuruga mpango wako. Lakini Bwana, ni nini kinachoweza kutokea ikiwa wewe haukuagiza? Hakuna kinachokushinda Mungu uliye hai. Jioni ya leo pokea watoto wako hawa waliojitoa, wafanye kufanyika watoto wako kweli kweli. Wabatize kwa Roho Mtakatifu hata pale watakapodhihirisha ubatizo wao kwa maji. Kwa jina la Yesu, amen. Wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, andika chini pale, type kwamba na mimi nahitaji kubatizwa, ninawezaje kufanya hivyo? Tukiona comment yako tutakujibu na pia tutakuelekeza utaweza kubatizwa mahali popote duniani. Kanisa la Waadventista wa Sabato lipo Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na mahali kote. Bwana awabariki sana.
Amen.